Karibu Mwanadiza Online ni kutaarifu tetesi za Jonathan Ikangalombo, winga wa Young Africans. Sasa wakati wowote anaweza kupewa mkono wa kwaheri, na iko hivi: Ikangalombo bana, hatima yake ndani ya klabu hiyo bado haisomeki kutokana na hesabu tofauti za mabosi wake na benchi la ufundi la timu hiyo. Yanga imemuita mezani Ikangalombo wakianza mazungumzo mapya ya kumsitishia mkataba baada ya winga huyo kugoma kutolewa kwa mkopo. Na kwa sasa klabu hiyo imethibitisha kuendelea na majadiliano ya kuachana na Ikangalombo, na kuna wakati waliona kama anaweza kubaki, lakini walipokubaliana wampe mkataba Doumbia, hapo ni wazi walijikuta wanatakiwa kuachana naye Ikangalombo, maana wanakuwa wamezidisha wachezaji wa kigeni. Kuna watu wanawatafuta na kama kocha akiwapata awe mmoja, basi watalazimika kumtoa kwenye mfumo wao, ambaye ni wasiwasi kama atacheza nusu ya msimu wa kwanza, kwa sababu bado hajapona sawasawa. Mbali na kuzidisha idadi ya wachezaji wa kigeni, Yanga inapiga hesabu za kuongeza kiungo mmoja mkabaji au beki wa kati. Mimi ni Didat, endelea kufuatilia DIZA Online na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.